Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wa aslih lana ilahana sha'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain innaka waliyyu dhalik wal qadiru alayh. Ahibati fillah, kwanza kabisa ningependa niwahusieni pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, tutachukua muda mfupi insha Allah, ili mradi tusiwe ni wenye kuchokeshana, lakini tuwe ni wenye kufaidishana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema khairul kalami ma qalla wa kafa, maneno yaliyokuwa bora ni yale ambayo kwamba ni madogo machache lakini yenye kutosheleza. Leo hii ahibati fillah, ikiwa ni siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na sote tunajua ahadithi ambazo kwamba zimekuja katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hivyo sitorejelea nyuma tena kuzungumza kuhusu hadithi ambazo kwamba tayari tunayajua, lakini ningependa nizungumzie Waislamu shida ambayo kwamba wengi wetu tuko nayo Ramadhani ikija na Ramadhani ikiondoka. Ramadhani inakuja, Ramadhani inaondoka. Mwanzo unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, kila mmoja akona hamu. Unaona misikiti yanajaa kama vile sasa hivi salata dhuhur, na msikiti umejaa mpaka nyuma. Wakati mwingine siku za kawaida ambayo si ya Ramadhan, mpaka sala ya Ijumaa khatibu ya panda juu ya mimbar, utaona msikiti bado ni nusu. Lakini walillahi alhamdu wal minna, mwezi wa Ramadhan leo ni siku ya kwanza na msikiti tayari umeshajaa katika sala ambayo kwamba ni sala dhuhur. Lakini ahibati fillah, shida ambayo kwamba tuko nayo ni moja. Kaifa nadumu fi taa? Vipi tutakuwa ni wenye kudumu katika wema ambao kwamba tumeanza nao? Utaona mtu Ramadhani inaingia, miaka imeshapita, kila Ramadhani ikiingia desturi ni hii, tunajaza misikiti. Ikiwa Ramadhani imefika katikati na karibu kuisha, misikiti yanabaki yakiwa yamebaki na wale waliokuwa wakiujaza msikiti. Suluhisho iko wapi ahibati fillah? Tutakuja kuzungumzia mwisho katika darsa yetu. Lakini hapa sasa hivi ahibati fillah, vipi utaweza kujirekebisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhan pamoja na yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika mema ametuamrisha tuwe ni yenye kufanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kwamba ameipokea Hudhaifa ibn al-Yaman, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, siku moja katika khilafa yake alikuwa amekaa na watu kadhaa na masahaba wengine, akawauliza, nani kati yenu ambayo kwamba amesikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi ambayo kwamba inazungumza kuhusu fitna? Mmoja akaruka akazungumza, mwingine akaruka akazungumza. Umar akajiregelea akasema, simaanishi ile fitna ambayo kwamba mtu ako nayo kwa familia yake na watu wake, la, lakini fitna ambayo kwamba inakuja kama vile wimbi la bahari linapokuja. Hudhaifa bin Yaman asema, watu nikawaangalia wote, kila mmoja akawa ni mwenye kunyamaza. Kisha Hudhaifa akasimama akasema, mimi niko nayo hadithi. Umar bin Khattab akasema, wewe basi uko na haki, kwani Hudhaifa ndiye ambaye kwamba alikuwa akijua siri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema Hudhaifa ibn al-Yaman, alisema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul tu'radu al-fitanu 'ala al-qulubi kal-hasir 'udan 'uda fa ayyu qalbin ushribaha nukitat fihi nuktatun sauda wa ayyu qalbin ankaraha nukitat fihi nuktatun bayda hatta yasira ala qalbayn abyad mithli as-safa la tadhurruhu fitnatun ma damat as-samawati wal ard wal akharu aswad murbada kalkuzi mujakhiya La ya'rifu ma'rufan wala yunkiru munkaran illa ma ushriba min hawa. Asema Hudhaifa, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema mioyo yote yanakuwa ni yenye kuletwa mbele yake fitna tofauti tofauti. Yani fitna ambayo kwamba ni tofauti zinakuwa ni presented to each and every soul. Kila nafsi inaletewa fitna tofauti. Kisha hajakomea hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal akapiga mfano akasema kal hasir, kama vile mkeka. Mkeka ambao ukiuchukua mkeka vile ambavyo kwamba umetengenezwa, zile mkeka zinazotumika kutengenezwa kwa mkono, unatumika kama ni uzi, unatumika ya kwanza, lakini kabla hazijaunganishwa zote zinawekwa kwanza pamoja kando kando, ili baadaye yule mwenye kuunganisha inakuwa rahisi wakati zimefanya nini, zimepangwa. Kwa hivyo baadaye anachukua ya kwanza tu, ya pili anakuwa ni yenye kuziunganisha. Mtume akachapa mfano kama huu, akasema kal hasir udan uda, pande baada ya pande, pande baada ya pande. Hii ahibati fillah inamaanisha pindi ukiingia stage ya kwanza katika fitna, katika makosa, katika maasiya, katika machafu, ujue lile chafu litakupelekea chafu lingine, na lile baya litakupelekea baya lingine. Labda mtu kakudanganya, wewe ni mfanyi biashara, akakwambia hii si riba bwana, jaribu tu kidogo. Ama ukawa ni mwenye kutafuta mpaka mashehe wakupe kauli ambayo kwamba na wakupe fatwa ambayo kwamba inakuwa inakuridhisha wewe, ili mradi ile riba isikuwe ni riba tena, bali inakuwa ni yenye kukuridhisha wewe katika biashara yako. Sawa, umeshafanya basi ujue lile la kwanza linakupelekea la pili, la pili linakupelekea la tatu. Kama vile zina, umefanya chafu la zina, kila uchafu unapelekea mwingine. Mtume akasema kalhasir udan uda fa ayu qalbin ushribaha, moyo wowote ambao kwamba utaukubali ule fitna, ile fitna ya kwanza ilipokuja ikakubali ukainywa, basi katika moyo wako linawekwa doa leusi. Lakini kumbuka hibati fillah, kama ulikuwa moyo wako ni mweupe, doa moja leusi leo hii tukiweka katika hii nio, katika hii serviette, litaonekana, sawa wala la? Litaonekana. Sasa piga mfano madoa meusi yakawa ni mingi sana, yakajaa. Na ajabu ni kwamba hibati fillah, hii ilivyokuwa ni nyeupe sana, ukiweka tu doa leusi hapa ndani ni ukaonyesha mtu, hataona hii kitu nyeupe yote ambayo kwamba umemwonyesha, lakini ataona lile doa leusi moja. Ukweli ama uongo? Leo hii hata ningeweka doa leusi nikachukua kalamu doa tu moja nikawaonesha, mwaona nini? Mngeniambia tuona doa leusi, si ndio? Kwa hivyo moyo wako ukishaekwa lile doa leusi, basi yale maasi mengine na machafu mengine yanakuwa ni rahisi. Lakini ule moyo ambao kwamba at the first stage ikaletewa ile fitna, imma ni mwanamke amekuja mbele yako kukutongoza, kijana wa Kiislamu, lakini alipojileta tu mbele yako wewe ukachukua msimamo wa nani? Nabiillahi Yusuf alayhi salam, ukasema nini? Ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya, ukasema a'udhu billah, ukajiweka mbali na yeye. Umeletewa uchafu wowote ukajiweka mbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyu mtu moyo wake unawekwa doa leupe. Na hili doa leupe, ahibati fillah, ni ibara inamaanisha unakuwa na tawfiq ya Allah subhanahu wa ta'ala katika moyo wako. Pale fitna ya kwanza ulipoikataa, basi Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayekuwa ni mwenye kukusaidia katika mambo yako yote. Ndipo hadithi ya hadithul awliya, Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo kwamba inayojulikanwa, hadithi ya mawali. Mwisho wa hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo kwamba anaipokea Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Allah tabaraka wa ta'ala nini? Kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih wa basarahu alladhi yubsiru bih wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa la in sa'alani la u'tiyanna wa la in ista'adha bi la u'idhanna. Huyu mtu anakuwa ni muwaffaq kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bal wanachuoni wengine wakasema mtu kama huyu anakuwa ni mustajabu dua, kwa ajili Allah subhanahu wa ta'ala asema wala in sa'alani la u'tiyanna, na akiniomba nafanya nini? Nampa. Kwa hivyo haihitajiki mpaka wewe uwe ni mwenye kusimama usiku mzima ili ukuwe ni mustajabu dua. La, pindi fitna ya kwanza inapoletwa mbele yako, hiyo ni mtihani tayari Allah subhanahu wa ta'ala anataka kukupa. Sasa swali ni kwamba, je, utaanguka na mlio wa shetani ama utasimama kidete ili upate taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mpaka mioyo yote hapa duniani yakawa ni mioyo ya aina mbili, hatta yasira alqulubu ala qalbain. Moyo wa kwanza ni moyo ambayo kwamba ni mweupe sana kama vile karatasi nyeupe. Huyu moyo Mtume akasema nini? La tadhurruhu fitnatun ma damat as-samawati wal ard. Hakuna fitna ambayo kwamba inaweza ikadhuru moyo kama huu. Ni muwaffaq kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini nyingine akapiga mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wal akharu aswadu murbadan. Lakini moyo wa pili, mioyo katika hii dunia ni aina hii mbili peke yake, hakuna ya tatu. Imma moyo wako utakuwa ni mweupe, umekataa fitna zote, ama moyo wako utakuwa ni mweusi nyeusi ambao kwamba hakuna mtu anaweza akakuangalia. Mpaka Mtume akapiga mfano akasema, kalkuzi mujakhia, kama vile glasi ya maji ukauchukua ukaigeuza, kuna kitu kitaingia na kitatoka. Kwa hivyo wewe hakuna husikii, wenyewe wanasema husikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Moyo gumu. Ndipo Allah akasema, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilm. Wengine ni mtu ambaye kwamba anajua hili ni kosa, lakini yeye moyo wake ndio kiongozi chake, na ikishafika hapo basi umeangamia. La ya'rifu ma'rufan wala yunkiru munkaran illa ma ushriba min hawa. Hawezi kataza jema, kama kuna jema ambalo kwamba lafaa afanye hawezi kuiamrisha nafsi yake. Kama kuna ovu ambalo kwamba afaa akataze moyo wake, hawezi kuikataza, moyo wake umemshinda. Kwa hivyo ahibati fillah, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni imma utachagua kuwa ni moyo wa kwanza ambao utakuwa ni mweupe sana, kwa ajili leo hii ukisimama ukaanza kusoma wirdi yako ya Qur'ani. Na Waislamu tuko na mtihani ya kwamba tunajilazimisha, mwezi mtukufu wa Ramadhan unaanza kusoma juzuu 5 ya Qur'an, juzuu 6 ya Qur'an au juzuu 3 ya Qur'an. Kumbe maskini wewe, siku za kawaida hata peji moja ya Qur'ani ulikuwa hudumu nayo. Si kwamba ulikuwa husomi, huenda ulikuwa wasoma, leo wasoma, labda moyo umepanda imani, lakini page hata moja ya Qur'ani ulikuwa hudumu nayo. Lakini mwezi wa Ramadhani umeingia, wataka kuchapa majuzuu ya Qur'an. Itawezekana? Haiwezekani. Ni kama mtu ambaye kwamba anataka kuingia marathon ya kukimbia pamoja na watu ambao kwamba ni mahiri, lakini hali ya kwamba wewe maskini hata ulikuwa hufanyi mazoezi. Namaliza hibati fillah kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kila Muislamu iwapo atashikamana na dua kama hii, basi huenda Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan akaubadilisha mioyo yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia sahaba Shaddad ibn Aus, amwambia ya Shaddad, ewe Shaddad, idha kanaza an-nasu adh-dhahaba wal-fidda fakniz haula'i al-kalimat. Ewe Shaddad ibn Aus, Pindi watu wanapokuwa ni wenye kuhifadhi na wenye kuweka katika hazina zao dhahabu na fedha, basi wewe weka katika hazina yako maneno kama haya. When people are hoarding gold and silver, O Shaddad, then hoard and save these words that I'm going to tell you. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa dua ambayo kwamba yeyote atakayesoma, ahibati fillah, ni bora kuliko mali ambayo kwamba dunia hii inaweza ikawa ni yenye kujazwa. Na hii dua kama unaweza ukaihifadhi au unaweza ukaiandika au unaweza pia ukaipata katika mtandao, unaweza ukaipata. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul ya Shaddad, sema Allahumma inni as'aluka athabata fil amr wal azimata ala ar-rushd wa as'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratik wa as'aluka shukra ni'matika wa husna ibadatik wa as'aluka qalban saliman wa lisanan sadiqa wa as'aluka min khairi ma ta'lam wa a'udhu bika min sharri ma ta'lam wa astaghfiruka lima ta'lam innaka anta allamul ghuyub. Niregelee tena, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni as'aluka athabata fil amr wal azimata ala ar-rushd wa as'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratik wa as'aluka Allahumma shukra ni'matika wa husna ibadatik wa as'aluka qalban saliman wa lisanan sadiqa wa as'aluka min khairi ma ta'lam wa a'udhu bika min sharri ma ta'lam wa astaghfiruka lima ta'lam innaka anta allamul ghuyub. Dua kama hii, ahibati fillah, ukiwa unaiomba katika sala yako, katika sujudu, baina al-adhan wal iqama, sehemu ambazo kwamba dua inakubalika, katika sujud baina adhan na iqama, saa ya mwisho katika siku ya Ijumaa, wakati unapoamka katika usiku kula chakula chako cha daku, sahur, nyakati hizi zote ambazo kwamba dua inakubalika, tataharra bidhikr hadhihi ad-du'a الذي علمها النبي صلى الله عليه وسلم شداد بن أوس، لأنها دعاء كافية شافية. Kwani ni dua ambayo kwamba itakutosheleza na kila kitu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze yale ambayo kwamba ni haki ni haki na tuyafuate, na yale ambayo kwamba ni batil ni batil na tuepukane nayo. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilman wa aslih lana ilahana sha'nana kullah ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين إنك ولي ذلك والقادر عليه. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، ونسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، ونسألك قلبا سليما ولسانا صادقا، ونسألك من خير ما تعلم، ونعوذ بك من شر ما تعلم، إنك أنت علام الغيوب. اللهم تقبل منا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك يا رب العالمين أن تتقبل منا هذا الرمضان يا عزيز يا غفار يا ذا القوة المتين. اللهم اجعلنا فيه من المقبولين ولا تجعلنا فيه من المردودين، لا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم اجعلنا ممن أدرك ليلة القدر فأقامها إيمانا واحتسابا، واجعلنا اللهم ممن صام هذا الرمضان إيمانا واحتسابا، واجعلنا اللهم ممن قامها إيمانا واحتسابا، إنك ولي ذلك والقادر عليه. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.